Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuzungumza maneno kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akitaka jambo lako huwa linakamilika.
Mtazamaji wa Firdaus TV, ikiwa leo ni siku bora kwako na kwangu pia, ndani ya mwezi mtukufu wa Shaabani, tukiwa katika maandalizi ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa pamoja na kusikiliza hayo, lakini pia kuwajibika kufuata amri yake Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tumekutana hapa katika viwanja hivi vya Masuliza hapa Tuangoma. Lengo ni katika kongamano kubwa kabisa la dua linalokwenda kwa jina la Huruma ya Mwenyezi Mungu.
Baba zangu,
Kongamano hili litaongozwa na Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri, lakini mbali na yeye kuliongoza kongamano hili, crew ya mashehe kutoka maeneo mbalimbali, wahadhiri kutoka maeneo mbalimbali, lakini pia watu kutoka viunga mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam wakiwa wamejumuika kwa pamoja hapa kuweza kushuhudia Sheikh Sharif Firdausi nini ambacho atakifanya katika kongamano hili la dua.
tupo ndani ya mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban, mwezi mtukufu. Tunaelea mbele yake mwezi wa Ramadhani. Wote si wageni kwa mwezi wa Ramadhani, si wageni kwa mwezi wa Shaaban.
Mimi ni jemadari wako Alhabibi Mungia, nyuma ya kamera akiwepo Awadhi, msimamizi wa haya ni director Vasha Sanjari na mwenzangu Ukti Farida Seif, ambao kwa pamoja tutakuletea matukio yote kwa siku zote hizi za hili kongamano.
Vile ni katika maandalizi ya kuelekea Ramadhani. Miongoni mwa maandalizi katika mwezi huu wa Shaaban ni kufunga kama alivyokuwa anafanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anafunga sana katika mwezi huu.
Lakini tukipewa nguvu na Fathul Jasad, maji bora kabisa, maji yenye kisomo maalum, maji yenye dua maalum, maji ambayo ndani yake kuna mchanganyiko wa maji aina 7 yanayoondosha maradhi yote kwenye mwili wa mwanadamu.
Pia na sisi tujaribu kufuata nendo hizo ili Allah subhanahu wa ta'ala atufungulie maneno yetu.
Jibu ni Fathul Jasad, ndiyo maji pekee yatakukuletea wewe uzima katika maisha yako. Mara tu baada ya utangulizi wangu huu, pembeni yangu hapa niko na kaka yangu, umeshawahi kumuona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Pia tuingie katika mwezi wa Ramadhani ikihali ikiwa tayari tuna maandalizi mazuri yale ambayo ya kuiendea saumu, ili tuwe watu ambao lengo Ramadhani itimie, tuwe wacha Mungu.
Yawezekana ukawa unamuona humjui, ama unamjua lakini humfahamu sana yeye ni nani, shughuli zake hasa ni zipi, lakini kwa namna moja ama nyingine tutakuletea ama yeye mwenyewe atakusimulia walau kwa uchache tu kile ambacho atajaliwa kukizungumza kupitia hapa Firdaus TV.
Kwa hiyo sisi tunahitaji mazuri, na kila mmoja aelewe hilo kwamba tunahitajika hivi sasa kuwa karibu na Allah subhanahu wa
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kaka Mkumba, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
ta'ala, na kwa kuwa mwanzo nafanya lakini siku hizi zidisha, ili mwezi wa Ramadhani ikiwa wewe umetekeleza amrisho la Allah subhanahu wa ta'ala.
Wanakutambulisha muda mwingine mhadhiri, muda mwingine wanakuita shekhe, muda mwingine yani majina tofauti tofauti. Lipi ambalo wewe mwenyewe unalipenda?
Ni kweli kama ulivyosema, wananitambulisha kwa majina mengi,
Ndugu zangu, baba zangu,
Naam.
lakini hususani mimi mwenyewe huwa nalikwepa kwepa sana hili jina la utambulisho wa shehe, kwa sababu shehe ni vyeo vya watu.
kuna ratiba ambayo ipo hivi sasa, watu tayari wameshajiandaa, wengine wanasema kuvuta jungu,
Sasa mimi bado sijafika kwenye ushehe, kwa hiyo nawakataza sana wanaponiita bwana shehe, shehe, nasema hapana, hii fursa ya ushehe bado sijafika, ila niombeni dua nifike kwenye ushehe.
wale hapa madugu yao wanakunyanga. Sasa ikifika anavuta jungu, anakohoa.
Lakini wanakuita hivyo kaka, kichwa kinaonekana kina madini kidogo, na unatema madini mara unapopata nafasi ya kupanda kwenye mimbari ama kupanda kwenye stage yoyote.
Hilo ni kweli,
Ya, ni kweli na namshukuru Mungu na nimelishwalishwa baadhi ya vitu alhamdulillah.
Pia kuna watu wengine Ramadhani ikifika watu wanahisi bila ndoa, bila ya ndoa.
Nikipanda kwenye jukwaa watu wanahamasika kunisikiliza, wanatamani nikiwa nazungumza, wanavutiwa na yale ambayo nazungumza.
Hawaoi, wanaishi tu. Sasa Ramadhani akija anamwambia hebu nenda kwanza nyumbani kakae mpaka Ramadhani iishe, ndio urejee hapa.
Namshukuru Mungu, hilo Mungu ameniwezesha, lakini pamoja na Mungu kunipa kipaji hicho, bado Mungu hajanipa ushehe, ila naomba insha Allah nifike kwenye hiyo level.
Wanakubaliana na yeye anaaga, anaondoka, anaondoka na shida zake mpaka kwenda kukaa nyumbani mpaka Ramadhani ndio inarudi.
Kwa sasa mimi ni muhadhiri tu wa kawaida ambaye Mungu amenijalia kunipa kipaji cha kuzungumza, kulingania dini hii ya Kiislamu, hususani kuwalingania wasiokuwa Waislamu waweze kuingia kwenye Uislamu, na wale ambao tayari wapo ndani ya Uislamu wazidi kudumu kwenye Uislamu, kwa sababu ndio dini bora Mungu alituridhia kuwa nayo.
Na ikifika mwezi 29 tu kidume kinaagiza, bwana, mwezi umeandama turudi. Na yeye anakaa kule kwenye Adamu, yeye anaondoka mkoja akili sisi mpaka Kipurupuru.
Kwa faida tu wale ambao wanafuatilia Firdaus TV, labda kwa elimu yako ambayo uko nayo mwenyewe, Mungu amekujalia mpaka kiasi hicho na tunazidi kukuombea, nini faida ya kongamano?
Na wala si heri wa Kiislamu huo. Wewe ukiolewa basi olewa, na wewe ukioa basi oa.
Kongamano kwa kiukweli ina faida zaidi ya mbili, lakini mimi nizungumzie mbili. Faida kubwa ya kwanza ambayo inapatikana na kila aliyehudhuria kwenye kongamano ni moyo wake kupata kusuudhika, moyo wake kupata kuriwadhika, moyo wake kupata kuburudika.
Na hivi leo kwa kuwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri atakuwepo, dua zaidi utazitia nia katika dua zako inshallah uweze kupata mume, na asiwe na mke apate mume, mwenye mke mmoja wake wawili, insha Allah.
Kwa sababu sisi binadamu mioyo yetu imeumbwa kama vile roho ya chakula. Mwili wa mwanadamu unapokuwa na njaa unahitaji chakula, unahitaji kinywaji kama maji, juisi na kadhalika.
Naam, nimeelekezwa na kaka yangu msimamizi wa majambo, nilikuwa nawaomba na kina mama kule, itakuwa vizuri zaidi mkasogea hapa, na itakuwa vibaya zaidi mkibaki nyie huko.
Akila chakula mwili utashiba, akinywa kinywaji mwili utakuwa umeburudika. Kadhalika na roho ya mwanadamu inahitaji chakula, na chakula chake ni maneno matukufu ya Mungu. Kwa watu wakija hapa wanapata maneno ya Mungu, maana yake wanakuwa wamepata chakula cha roho. Hii ni faida ya kwanza ambayo wahudhuriaji wanaipata kwenye kongamano hili.
Sogeeni hapa ili tuweze kuambizana maneno yaliokuwa mkiwa hapa itakuwa bora zaidi.
Lakini faida ya pili, kama anwani ya kongamano inasema huruma ya Mungu.
Sogeeni,
Sisi binadamu tuna matatizo, tuna maradhi, tuna shida, tuna kadha wa kadha.
Allah ametuambia sisi tusibaguane, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu.
Wengine shida zetu hata hospitalini hazitambuliki.
Kwa hiyo tusipashiane tukakaa mbalimbali, sogeeni karibu ili tuweze kuyasikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Tumezunguka sehemu mbalimbali hatupati tiba, lakini unapofika kwenye kongamano hili ukapata kusomewa dua na Shekhe Firdausi ambaye Mungu amempa ridhaa, amemchagua awe miongoni mwa watu wa kusaidia wengine.
Ukisogea utakuwa kheri kubwa na ni vizuri yule ambaye anakumbushwa kisha akakumbushika.
Alhamdulillah, unapata faida ya pili ya kuja kwenye kongamano ukiwa mgonjwa na kurudi nyumbani ukiwa mzima.
Hiyo ndio sifa ya muumini. Wewe ambaye unayekumbushwa alafu haukumbushiki, wewe
Hii ridhaa si kwa kila mtu.
Ha?
unakuwa si sifa ya muumini, na muumini
Hii ridhaa kama alopewa Sheikh Sharif si kwa kila mtu.
Hapana, hapana, hapana.
ndiye mwenye pepo.
Hii sio kwa kila mtu. Kama vile Mungu alivyoleta manabii 124,000 duniani, tuko wengi, lakini ridhaa ya unabii ilikuwa kwa manabii 124,000 peke yake.
Wewe kama si muumini, pepo itakuwa tabu. Kwa hiyo naombeni kwa heshima na taadhima, mama zangu, dada zangu, sogeeni inshallah. Mmetoka nyumbani mguu mosi pili mpaka kufika kiwanja hiki kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mamilioni mabilioni ya watu hawakupata ridhaa hii. Kadhalika mashehe wako wengi, masharifu wako wengi, lakini ridhaa aliyopewa Shekhe Sharif Firdausi ni tofauti na ridhaa waliopewa watu wengine.
Ni raha zaidi mkasogea, baba zangu, itakuwa raha zaidi
Hii ni ridhaa na kipaji cha pekee yake.
Sheikh Mkumba umenitajia hapa faida mbili za kongamano.
mkasogea. Hakuna jua hapa, hili si jua cha mtoto hili,
Nini hasara ya kuto kuhudhuria kongamano?
Hasara kubwa ya kuto kuhudhuria kongamano hili ni kukosa yale mawili ambayo nimesema na zaidi.
jua liko huko, kila mmoja atastahiki jua lake.
Utakaa nyumbani, maanake ukiwa nyumbani hauna kheri utakaoingiza.
Jua ndo huko bwana,
Labda nyumbani utakuwa unaangalia TV, unabadili chaneli ambazo pengine hazina faida kwa sisi Waislamu, umepata hasara.
na kwa imani yenyewe mwanangu mwanangu utaiona jua
Lakini pia uko nyumbani una maradhi, unameza tu panado, unakwenda kwa waganga wa kienyeji, unakwenda sehemu kadha wa kadha ambao hatatua matatizo yako.
mara tabu akamwona mtu mkaka, subhanallah,
Hii ni hasara. Lakini kama muda uliotumia ukaa nyumbani ungefika kwenye kongamano, ndio ungepata faida hizo mbili.
ukiondoka hapo unamiminia bwana, unaona maneno hao bwana
Kwanza, roho yako ingesuzika, ungepata tiba ya roho, ungepata chakula cha roho, lakini baadaye ungepata tiba ya mwili na kurudi nyumbani ukiwa mzima.
Kwa tusogee sogee hapa inshallah, tuweze kuwa pamoja.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wewe ambao ulikuwa humfahamu kaka yangu hapa Mkumba, mwenyewe hapendi kuitwa shekhe na mimi naenda hivyo hivyo, hapendi kuitwa shekhe, lakini anaomba tumuombe dua ili awe shekhe ama tuendelee kumuita shekhe kama vile ambavyo ametaka.
Yale yatakayoombwa hapa tuwe pamoja, tushikamane kwa pamoja, ndio bora wa jambo. Naamini inshallah kwa maneno haya kila mmoja ameelewa na amesikia.
Haya ni kwa uchache tu ambayo umeweza kuyasikia kutoka kwake. Mengi yapo, na ndio maana nikamwambia wewe una madini kichwani.
Inapokuwa mwanadamu ana mapito yake,
Wewe ambaye ndo kwanza unaingia sasa hivi, hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri alianza kufanya mambo haya dua akiwa na umri wa mwaka mmoja.
mwanadamu anamgomea Mungu, Mungu anamgomea.
Kubwa kuliko kinachofurahisha, kilichochema zaidi, huyu mtu ambaye niko naye hapa ndio katika watu wa kwanza kumbeba mabegani Sheikh Sharif.
Mungu anamgomea, kamuumba yeye Mungu na anajua ameumbwa na Mungu, yeye hana mmoja, pumzi mali ya Mungu, macho mali ya Mungu, kila kitu mali yake, kadhalika biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, yote miliki yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Wakati wa na umri mdogo alikuwa anambeba mabegani Sheikh Sharif, yuko juu ya mwili wa huyu, ana kipaza sauti, anaanza makongamano ya dua. Siwezi kumuuliza umemfahamu vipi. Naomba hebu tumie nafasi kumzungumza kidogo Sheikh Sharif kwa nafasi yako.
Lakini Allah
Vizuri, kwa uchache kama nilivyosema mwanzo, hiki ni kipaji na si kipaji ambacho anapewa kila mtu, lakini kijana huyu Firdausi amejaliwa, na kama unavyosema kwamba alianza mahubiri akiwa na mwaka mmoja, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
mwanadamu anaanguka wala hataki kabisa. Mdaswala Allahu akbar mdaswala Allahu akbar, anaingia gesi mwanadamu.
Afanye kazi akiwa mdogo sana, na nasi ndio miongoni mwa watu ambao tulikuwa tukimbeba kwenye makongamano kama haya.
Kwa hiyo sifa ya mwanadamu, lakini muumini yule ambaye mwenye sifa ya muumini anamhofu Allah subhanahu wa ta'ala, akikumbushwa huwa anakumbushika.
Watu walikuwa wanajaa, hawa ni mara 10 yake, wanajaa, wanakuja kumtazama maajabu ya kijana mdogo. Kwa hiyo huu ndio ulikuwa mwanzo wa kufahamiana, na mimi pia nikapata kushangaa, ni kijana mdogo anaongea maneno ya Mungu.
Naamini kwa haya niliyoyasema, kila mmoja atakuwa ameelewa, isipokuwa kama hakuelewa, kwa jambo.
Hata mimi nilihamasika kuanzia hapo, nikasema hapana, kama kijana mdogo anaweza, sisi tuliomzidi umri tunashindwa nini?
Kwa haya niwakumbusha inshallah, ili sitakuwa muda mwingi sana, ila niwaambie tu karibuni sana nyote, na tutegemea kupata makubwa kutoka kwa Sharif Sheikh Firdaus Al-Qadiri ambaye ana majambo makubwa ameyafanya.
Tuna kila sababu ya kuisoma dini yetu na kuitangaza dini yetu. Kwa hiyo naweza nikasema yeye ni miongoni mwa watu ambao kwa kipaji alichopewa ameinspire watu wengi mno waweze kuutangaza Uislamu ili waweze kuujua Uislamu zaidi. Kwa hiyo ni kipaji, ni kipaji ambacho Mungu amemjalia.
Bila shaka uliweza kusafiri naye maeneo mbalimbali, iwe ndani ya nchi ama nje ya nchi.
Huwezi kuyaamini nikikwambia, lakini ndivyo ilivyo.
Mojawapo ya matukio ambayo unayakumbuka labda kipindi hicho Sharif Firdaus akiwa bado mdogo, labda kwa faida tu ya mtazamaji.
Allah amempa kipaji cha aina yake,
Ni kweli kabisa, tumezunguka mikoa mingi ndani ya hii Tanzania, lakini pia tumezunguka nchi nyingi za East Africa.
akiomba Allah humkubalia. Akanua mwenyewe alhamdulillah, kwa dua ya kaka yetu Al-Qadiri.
Na lengo ni hilo, kutangaza Uislamu, kuponya roho zao, lakini pia kuponya miili yao.
Kwa kila mmoja inshallah ajitahidi asogee karibu tuweze kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na ya Sharifu, tuweze kufanya dua kwa pamoja, na kila mmoja atie nia yake,
Maajabu kiukweli ni mengi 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 mno, lakini kubwa ambalo sitoweza kulisahau, naweza nikasahau mengi mengi, lakini hili naweza nisilisahau, lilikuwa ni moja. Nakumbuka tulikuwa katika mkoa wa Tanga.
kila mmoja ania kile ambacho kinachomsumbua katika nafsi yake.
Mkoa wa Tanga, tulipofanya kongamano uwanjani kama hivi, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kuna mwanamama mmoja alikuja, lakini ujio wake alishindwa kuja moja kwa moja.
Kama mume tia nia ya mume, kama mwanamke tia nia ya kazi, kama kazi tia nia ya kazi, kama mtoto tia nia ya mtoto, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukubalia wepesi katika dua hii itakayosemwa hapa.
Alipaki gari pembeni, na baada ya kupaki gari pembeni alimtuma kijana alete namba ya simu. Na kwa kuwa mimi ndo nilikuwa msimamizi wa ule mkutano, ile namba ikanifikia.
Inshallah, baada ya kusema haya, kwa muda umewahi, kama nani kusimama, nawakumbusha machache
Sasa kama unavyojua tena sisi vijana, na nilipoambiwa hii namba imetoka kwenye gari pale na kuna mwanadada amenipa, nikaingiwa na vitu fulani kwenye kichwa.
wasemaji watakuja kusema maneno ni baba.
Nikasema labda nimeeleweka, inawezekana nikawa napata fursa hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini mwisho nikasema pengine si kama mtu sio mzuri, wacha tuone.
Kesho yake nilimpigia simu ile dada, nilipompigia alikuja mahali tukofikia, akatueleza shida yake. Anaeleza kwa uchache na kwa kukatisha ili kuokoa muda, ni kwamba alipofika akaeleza kwamba ana mtoto wa miaka 4, lakini huyu mtoto hatembei, hasimami wala hasemi, ana matatizo. Kwa hiyo tulipozungumza naye na kumpatia dua, alikwenda, kesho yake ikaja kugundulika lile tatizo linafanywa na mama yake mdogo huyu mtoto, maanake ni mdogo wa huyu mama mwenye mtoto. Kwa hiyo tukajua kwamba ndio tukapata hisia kwamba kikulacho kipo nguoni mwako, ndio tukapata hilo wazo. Lakini baada ya dua yule mtoto alipona, na yule dada tulimtoa uchawi, mtoto akakaa sawa na huyu dada akawa vizuri na maisha yao yakaendelea. Hili ni tukio kubwa ambalo siwezi kulisahau kwa sababu hawa ni ndugu, baba moja mama moja, waliweza kufanyana hasadi kama hizi.
Kwa kuwa yako mengi na muda ni mchache, labda kwa kumalizia, nini wito wako kwa watu ambao wangependa kuja kwenye makongamano yoyote ya dini?
Wito wangu watu waache mambo wafanye mambo. Haya mambo ya duniani hayaishi, lakini haya makongamano ni mambo ambayo yanakwenda kudumu katika mioyo yetu. Unakuja hapa masaa yako mawili, hujapoteza, unaingiza. Na hapa kuna malaika wanaandika heri zako, wanafuta madhambi yako. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, wito wangu kwa watu wanaosikia vipaza sauti hivi na watu ambao wanatazama TV hii, kama wako karibu na eneo, ni vyema wakafika eneo la tukio waweze kupata hizi raha na burudani ambazo zinapatikana kwa faida mbili katika miili na roho zetu.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, mtazamaji wa Firdaus TV. Nikiwa nahitimisha hivyo na kakaangu hapa Al-Ah Mkumba anamaliza hivyo kwamba ukikosa makongamano haya hasara kubwa unaipata, lakini faida akiwa amezungumza walau kwa uchache, ila zilizoshiba zilizojaa na ni faida nzito. Nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Subscribe Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mimi ni jemedari wako Alhabibi Mungia, nikukutakia uangalizi ulio mwema. Wa hadha salam.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.